Warahmatullahi wabarakatuh.
Oya, nakataa mwanangu. Nakataa. Basi ile nakataa. Si ndio hiyo 72 9.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wal aqibatu lil muttaqin
Hii imetuma. Ah, si.
wala udwana illa ala dhalimin.
Kusini kule.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala imamil muttaqin wa qudwati almuslimina ajma'in wa ba'd. Ndugu tuliohudhuria sote, wazee kwa vijana, kina baba kwa kina mama, tukiongozwa
Tena ina ndio nakataa. Subaru.
na kiongozi wetu wa kiroho Mheshimiwa Mufti,
Jamila ndio kazi. Kuona pale kwa jamani ni ndio hiyo.
lakini pia upande wa serikali kama walivyotajwa, akiwemo waziri wa ujenzi kaka yangu Mheshimiwa Abdallah Ibn Khamisi wa Ulega.
Kama ndio angalia vizuri. Ni kweli. Ndio hiyo.
Wote mupo na bahati nzuri na hela zimetoka kwa rafiki yangu Mheshimiwa Januari. Mambo mazuri, Mungu atawabariki. Pesa mlizotoa tieni nia ya mambo yenu. Mheshimiwa Mufti, katika jumla ya kazi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad kutuletea sisi watu, hata mitume waliotangulia, ametuletea ujumbe wa kujua. Tunatakiwa tuishi tukiwa tunajua, kwa maana elimu.
Yoyote.
Baada ya kutakiwa ujue, kisha ndiyo inatajwa unatakiwa ujue nini.
Ni hivi hivi pia.
Kwanza ujue, alafu ndio ujue nini.
Ni 372 7 PDF. Sasa na
Na katika jumla ya kujua,
ningesoma salamu alikuwa
mwanadamu kujua mapungufu yako ni ishara ya akili timamu, lakini kuheshimu na kuthamini jitihada za watu ni ishara ya uungwana.
simuelekezi. Unaingesoma ya salamu? Kusikia rahisi. Kusikia rahisi. Saidi ya salamu nayo kichwa.
Ikiwa unaishi hujui mapungufu yako, kama nilivyosema, ni tafsiri kwamba kuna matatizo kwenye kichwa.
Basi ja nikamwambie basi. Au unaweza kuandikia ya salamu kabisa.
Kila mwanadamu atakavyokuwa anajua mapungufu yake.
Ila atasija akanisumbua tena kujaza tena. Akanisumbua.
Ndio maana Mungu alisema bali insanu ala nafsihi. Lakini ile kujua na kuthamini jitihada za wengine, huu ni uungwana. Katika jumla ya shida tulizokuwa nazo sasa, watu wameamua kwa maksudi kufumbia macho jitihada za watu, kuanzia katika idara ya elimu, uchumi, siasa na kila sekta.
Naam, sana.
Haoni tabu mtu ana vitabu vyake vitatu akamtukana mtu ambaye dunia inamjua katika ulimwengu wa elimu. Haoni tabu mtu akatamba na 7,000 aliyokuwa nayo mfukoni wakati anamjua yule pale bilionea. Haoni tabu kutamba ujana dume mbele za watu wasiye na mke, mbele za watu ambao wanawake mpaka wanne. Huku ni kupuuzia jitihada za watu. Tubadilikeni, tuthamini jitihada za watu na tujue mapungufu yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.